Mkakati wa kuajiri maafisa ugani waliosomea korosho na watakuweko kila wilaya inayolima korosho. Ni imani yangu kwamba wale watakaopata nafasi hiyo pamoja na waliopo kuwaboreshea, kuwapa elimu ya kutosha juu ya zao la korosho na magonjwa yake, watasaidia kuinua kiwango cha uzalishaji, lakini kuinua hari ya uzalishaji kwa wakulima wetu. Hatuna elimu ya ubanguaji hasa hususan mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tutaandaa mafunzo maalum kwa ajili ya ubanguaji. Ukibangua korosho unaongeza thamani ya korosho. Tutakapozibangua zitatusaidia kutuondolea umaskini katika maisha yetu kwa mtu mmoja mmoja, lakini tutakwenda kuongeza pato la taifa.
Unaweza kuwa na mbegu bora, lakini umepanda tu shambani, hutunzi, hupalilii, hutumii viuatilifu. Athari yake ni kwamba uzalishaji unaweza kupungua usifikie ule ambao unahitajika, kwa sababu hujadhibiti wadudu waharibifu, hujadhibiti magonjwa. Lakini pia baada ya kuvuna, tunasisitiza kwamba hakikisha korosho zimekaushwa vizuri.
Nikiona mmekaa kwenye AMCOS na mnahujumu maendeleo ya wenzenu kwa kuwafanya wenzenu wajinga, nitawaondoa. Alafu nitaweka viongozi wengine ambao wanaelewa kwamba serikali ya Mama Samia na ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka mabadiliko ya wakulima wadogo, kuwaondoa kwenye umaskini. Mkulima mdogo hatakiwi kuwa maskini, si ndio ajira yake? Wote wote tukihamia mjini, nafasi itapatikana wapi?